Waziri wa ulinzi wa Israel Benny Gantz ametoa amri kuimarishwa kwa maafisa wa usalama kote nchini katika juhudi za kumaliza ghasia zinazoendelea kote nchini kati ya Waarabu na Wayahudi, ambako vituo vya polisi vimeshambuliwa na watu kupigwa vibaya kati ya Waarabu na Wayahudi na mali kuharibiwa. Licha ya juhudi za kidiplomasia na wito wa viongozi kote duniani kusitisha mapigano, mamia roketi na makombora yamefatuliwa usiku wa jana kuamkia hii leo asubuhi kuingia na kutoka kanda ya Gaza. Jeshi la anga la Israel limefanya mashambulio kadhaa ya ndege likilenga kile kinachoelezwa ni vituo vinavyoambatana na kundi la Hamas linalodhibiti utawala wa kanda ya Gaza. Huko Gaza kufikia hii leo kuna watu 83 wanaripotiwa wameuliwa, wakiwemo watoto 17 na zaidi ya watu 480 kujeruhiwa kutokana na makombora yanayofyatuliwa na jeshi la Israel. Jeshi hilo limeanza kuwaweka wanajeshi wake kwenye mpaka na Gaza pamoja na vifaru katika kile wachambuzi wanadhani Israel inajitayarisha kwa mapigano kamili na kundi la Hamas na makundi mengine ya itikadi za Kiislamu. Mashirika mengi ya ndege ya Ulaya na Marekani yameanza kusitisha safari zao kwa muda hadi Israel, huku mamlaka ya usafiri wa ndege ya Israel kushauri mashirika ya ndege kutoelekea Tel Aviv. Licha ya mapigano hayo, Wapalestina hii leo wameswali na kusherekea siku kuu ya Eid el-Fitri katika uwanja wa msikiti wa Al-Aqsa, kitovu cha mashambulio ya wiki hii na maeneo mengine ya Palestina. Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu, ambaye ametembelea miji kadhaa iliyokumbwa na ghasia na kushambuliwa pia na roketi kutoka Gaza, amesema yanayotokea kwenye miji ya nchi hiyo haikubaliki na lazima ghasia hizo zikomeshwe mara moja.
פעולת ההגנה של סוללות כיפת ברזל
Mfumo wetu wa ulinzi wa Iron Dome unatusaidia kwa kulinda anga yetu.
וצה"ל תקף כבר מאות מטרות עוד מעט 1,000.
Jeshi la ulinzi la Israel IDF tayari limeshambulia mamia ya vituo na karibuni vitapiga vituo 1000.
אנחנו ממשיכים להכות בחמאס תוך כדי הגנה. דורש, זה ייקח עוד זמן, זה ייקח זמן, אבל תקיפות רבה, הן בהגנה הן בהתקפה, המטרה שלנו להחזיר.
Tunaendelea kulishambulia kundi la Hamas huku tukiwalinda raia wetu. Inahitaji muda zaidi na itachukua muda kukamilisha malengo yetu ya kurudisha utulivu Israel.
Wasiwasi unazidi kuongezeka katika jumuiya ya kimataifa ambapo Rais Joe Biden wa Marekani amempeleka naibu waziri wa mambo za nje Hady Amr kuzungumza na pande zote katika kanda hiyo katika juhudi za kusitisha mashambulio.
My national security staff and defense staff has been in constant contact with their counterparts in the Middle East, not just with the Israelis, but also with everyone from the Egyptians to the Saudis to the Emiratis, et cetera.
Washauri wangu wa usalama wa taifa na wakuu wa ulinzi wamekuwa na mawasiliano na wenzao Mashariki ya Kati wakati huu, na sio tu wa Israeli na Wapalestina, lakini kuanzia wa Misri hadi wa Saudia na Waemirati.
And I had a conversation with Bibi Netanyahu not too long ago.
Na mimi nimezungumza na Bibi Netanyahu na nitatoa taarifa punde tu juu ya hilo.
I'll be putting out a statement very shortly on that.
Biden ana matumaini kwamba hali itarudi kuwa tulivu kwa haraka kabisa. Naye waziri wa mambo ya nje wa Russia Sergei Lavrov ametoa wito kufanyika mkutano wa dharura wa kundi la pande nne juu ya Mashariki ya Kati inayojumuisha pamoja wajumbe wa Umoja wa Mataifa, Umoja wa Ulaya, Russia na Marekani. Juhudi hizo za kidiplomasia zikiendelea, maandamano ya kuunga mkono wananchi wa Palestina na wanaiunga mkono Israel yanafanyika katika pembe mbalimbali za dunia, ikiwa ni pamoja na mjini Nairobi hii leo. Haraka wa Palestina na Waisraeli wanaendelea kuzika jamaa zao waliouawa kwenye mashambulio ya wiki hii. Abdu Shakur Abud, Sauti America.